Mtazamaji wa Uhai TV, ni wakati mwingine tena. Hii ni exclusive interview pamoja na Henrick Mruma. Henrick Mruma ni mwimbaji ambaye pia anafahamika kwa sehemu nyingi kwa kazi zake ambazo anazifanya na uandishi mzuri wa nyimbo ambazo zinakuwa zikigusa maisha ya watu. Mimi naitwa Yohana Dionis, unaweza kaniita DO. Tunakuwa pamoja kwa dakika chache ambazo tutakwenda kupiga story na Henrick Mruma, na hii ni Uhai TV. Niendelee kukumbusha kwamba unaweza ukasubscribe hapa chini na ukamwambia mwingine kuhusiana na habari njema za Uhai TV. Tunakwenda kuzungumza, niko na brother Henrick Mruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Salama kabisa, namshukuru Mungu, niko salama kabisa.
Kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi kupitia Uhai TV, Henrick Mruma ni nani? Pengine ndo anakuona kwa mara ya kwanza na hajawahi kukusikia wala kukuona ukifanya chochote. Unaweza ukatuambia kidogo Henrick Mruma ameanzia wapi, ametokea wapi mpaka kufika hapa sasa?
Mimi Henrick Mruma ni mtumishi wa Mungu ambaye ninaimba nyimbo za Mungu, nyimbo za Injili na kuwaleta watu karibu na Mungu kupitia muziki wa Injili. Mimi ni mkazi wa Kilimanjaro, nimezaliwa Mbeya, alafu tukaja tukahamia Kilimanjaro miaka mingi iliyopita. Tumekaa huko mpaka sasa hivi, lakini mimi ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa. Nasoma kule mwaka wa mwisho, mwaka wa tatu, shahada ya uhasibu na fedha, na niko huko Iringa kwa sasa, lakini mimi ni mkazi wa Kilimanjaro. Yeah.
Okay, harakati za mziki wa Injili rasmi zilianza mwaka gani?
Harakati za mziki wa Injili siwezi kusema specifically zilianza lini. Nimeanza kuimba kama kuimba muda mrefu kidogo, zamani zamani sana nikiwa mdogo, lakini watu wengi wamechelewa kujua kwamba mimi ni mwimbaji kwa sababu ya mazingira niliyosoma, mazingira niliyoishi na watu. Watu wengi walinifahamu mimi kama mchezaji mpira, kwa sababu mimi nacheza mpira, nimekuwa ni mchezaji mpira wa muda mrefu sana, mpaka sasa hivi nacheza mpira. Kwa hiyo imekuwa ni ngumu watu kuamini kama mimi ni mwimbaji. Mpaka sasa hivi ambapo watu wengi wanajua kwamba mimi ni mwimbaji, bado kuna watu hawaamini kutokana na mazingira ambao wamezoea kuniona ya uwanjani na vitu kama hivyo. Lakini nimeanza specifically huduma, kusema nimeanza huduma mwaka 2010, 11. Ndio nilijiunga na praise team ya kanisani, nikaanza kuimba kanisani, nikawa nafanya hivyo, nikawa najiunga na vikundi vya mbalimbali vya uimbaji shuleni, nikiwa advance. Chuo kikuu pia nimejiunga na kikundi ambacho nilikianzisha mwenyewe, kinaitwa Pizzicato the Gospel Tone, kiko pale Iringa. Kwa from there nadhani baada ya kuingia Pizzicato ndo nimeanza kupiga hatua ambazo ni hatua zinaonekana zaidi kwenye tasnia hii ya muziki wa Injili.
Ndoto za umezungumzia kuhusiana na uchezaji wa mpira. Kwa nini haukuchagua kuwa mcheza mpira rasmi kama ambavyo tunaona sasa hivi kuna wachezaji wa mpira wazuri tu, na ukaamua kwenda kwenye uhasibu pamoja na nyimbo za Injili?
Kwanza mimi kwenye swala la muziki wa Injili sijafanya choice. I did not make a choice kwamba mimi sasa hivi nimeamua sichezi mpira, sisomi, nataka kuwa mtumishi wa Mungu. It's God who chose me. Yani Mungu alinichagua mimi kuwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakisikia kila siku nikiamka, kila siku kabla sijalala, najisikia kwamba mimi nahitaji kuwa mtumishi wa Mungu. Na mimi najua kwamba kwa mfano kama ningekuwa nimefocus sana kwenye mpira, ningecheza mpira na bado ningeendelea kuwa mtumishi wa Mungu, labda ningeenda kwenye zile levels za uchezaji mpira ambao ni ile professional level. Ningekuwa ni mchezaji mpira at the same time namtumikia Mungu. Lakini utumishi wangu ulioko ndani yangu ni kitu ambacho nina uwezo wa kukifanya huko nilikotoka mpaka siku yangu ya mwisho. Kwa hiyo it's what is in me ndo kimefanya nijue kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ameweka kitu ndani yangu, sikuchagua.
Okay, nimepata nafasi sana ya kusikiliza nyimbo zako nyingi ambazo umekuwa ukizifanya, Na uandishi wako uko tofauti, ingawa kwa mbali kidogo unataka kufanana na uandishi wa Paul Clement. Kuna uhusiano gani kati ya wewe na Paul Clement?
Directly uhusiano wangu mimi na Paul Clement ni rafiki yangu ambaye tumefahamiana naye miaka michache iliyopita, kama miaka 4-5 iliyopita. Ni rafiki yangu fulani hivi, ni rafiki yangu mzuri, tunawasiliana mara nyingi na nadhani uhusiano wetu mimi na yeye ndo huo. Ila kwenye mahusiano ya kusema maandishi ya nyimbo na ya kwangu mimi na Paul, hilo ndo nalisikia kwako leo. Mimi ninaandika nyimbo zangu na nafurahi kwamba umesema na maandishi yangu yanafanana na ya Paul, kwa sababu yeye anafanya vizuri na mimi nafanya vizuri. Ila sio kwamba nafanya kwa ajili ya yani nafanya kwa kumuiga, lakini hiyo imenipa mimi compliment kwamba nafanya kitu kizuri mpaka kinaonekana kama cha mtu ambaye amenitangulia. Yeah.
Okay, na mara nyingi nimeona kwenye huduma nyingi huwa naona nakutana na watu watatu, Zoravo, John Kavishe, Mruma. Kuna kitu gani hapa katikati?
Zoravo, John Kavishe na mimi ni marafiki ambao tumefahamiana Arusha miaka kama 7-8 iliyopita, mwaka 2011 12 tumefahamiana huko tukiwa tunafanya huduma za shule, na mimi na Zoravo tumetangulia kufahamiana kwa sababu tumesoma wote shule moja advance. Kwa hiyo nadhani kutuona kwetu pamoja kwa mara chache ambazo wametuona pamoja ni kwamba ni ule uhusiano wa urafiki tulionao mimi na wao.
Okay.
Yeah.
Sawa, unaamini wewe binafsi kwamba mtu yote anaweza akawa mwimbaji wa nyimbo za Injili au lazima aokoke ndo awe mwimbaji wa nyimbo za Injili?
Kwa kujibu swali hilo ni kwamba mtu hawezi kumpeleka mtu sehemu asiyoijua. Kwa hiyo ni lazima umjue kwanza Mungu na uweze kumhubiri Mungu. Kwa huwezi ukasema kwamba nataka watu waende sokoni au niwapeleke sokoni ukiwa wewe sokoni hujawahi kufika. Kwa hiyo ni lazima mtu awe amemjua Mungu, amempokea Mungu na amekubali kwamba Mungu ni Mwokozi wa maisha yake. Ndipo anaweza kusema kwamba mimi nataka niwahubirie watu Injili na watu waokoke.
Okay, sawa. Swala jingine ambalo tunaona kwa kipindi kirefu pia unafanya muziki wa Injili, lakini mpaka sasa hivi ni tofauti na wanamuziki wengine wa Injili ambao unafanya nao huduma. Ukitafuta YouTube kwa mfano Henrick Mruma, si rahisi sana kukutana na video. Vipi, kuna project yoyote ambayo inakuja hivi karibuni ya video mbali na audio ambayo tunaziona sasa hivi zinatembea katika mitandao?
Okay, namshukuru Mungu sana kwa ajili umeuliza swali hilo. Nafurahi kwamba swali hilo limekuja wakati sahihi. Niko kwenye project. Kwanza kuna huo wimbo ambao umeutaja. Kuna wimbo unaitwa Ushuhuda wa Uhuru ambao uko kwenye YouTube channel yangu. Ukiandika tu Henrick Mruma hapo utanipata kwenye option ya kwanza na utaweza kuangalia wimbo wangu na utaweza kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini nikirudi kwenye swali lako, niko kwenye project ya wimbo wangu mpya ambao unatarajia kutoka mwezi ujao mwishoni au mwezi wa 12 mwanzoni. Ni wimbo ambao umebeba historia ya maisha yangu. Ni wimbo ambao uliagusa maisha yangu. Ni wimbo ambao ulikuwa funzo kwenye maisha yangu, ingawa yalikuwa ni mafunzo fulani magumu sana kwenye maisha yangu mpaka mimi kujifunza. Lakini ni wimbo ambao Mungu alinipa kwa kipindi fulani ambacho niliweza kujifunza kupitia sauti ya Mungu, kupitia watu, kwa sababu Mungu anapokufundisha anakufundisha kupitia watu. Kwa hiyo the first project ambayo nitafanya ya video ni ya huu wimbo unaofuatia, ambao ndo itakuwa video yangu ambayo itatoka ni mwezi ujao mwishoni au mwezi wa 12 mwanzoni. Yaani mwezi wa 11 mwishoni au wa 12 mwanzoni. Yeah.
Tuambie kidogo kuhusiana na ushuhuda, hii nyimbo Ushuhuda wa Uhuru.
Uhuru.
Ni moja kati ya nyimbo ambayo ina maneno kidogo yanayokufanya utafakari kwa kina.
Ilikuwaje mpaka ukaandika wimbo huu?
Huu wimbo ni wimbo ambao umekuwa ukiimba kwangu mimi kwenye maisha yangu. Baada ya, unajua kama umeusikiliza wimbo, unahusiana na mtu ambaye yuko kifungoni, afu amefunguliwa, akawekwa huru. Alafu damu yake mwana ikikuweka huru, unakuwa huru kweli kweli. Na ukijua kweli, nayo inakufanya unakuwa huru. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimejifunza kupitia Biblia, nimejifunza kupitia maisha yangu, nimejifunza kupitia maisha ya watu. Na ni wimbo ambao siwezi kusema specifically nimeuandika peke yangu, kwa sababu ni wimbo ambao naweza nikasema nimeandika na watu kutokana na maisha yangu na maisha ya watu, na kukaa na kuinteract na watu, nimeweza kupata huo wimbo wa ushuhuda wa uhuru kwa kuona, kwa kusikia, yeah.
Asante. Baada ya swali hili mimi ni kuruhusu tazama kile ambacho Henrick Mruma anakifanya, hasa tu kwenye Ushuhuda wa Uhuru. Hii nyimbo utamwona akiperform sasa hivi hapa na acoustic guitar lake analo hapa kwa uzuri sana.
Niko chini ya rehema na sina tena hukumu. Damu yake huyo mwana imeniweka huru. Niko chini ya rehema na sina tena hukumu. Damu yake huyu Yesu, oh, imeniweka huru. Nimeijua kweli nayo imeniweka huru, huru. Nimeijua kweli nayo imeniweka huru. Mwanaki niweka huru na kuwa huru kweli kweli. Mwanaki niweka huru na kuwa huru kweli kweli. Nashuhudia uhuru, nashuhudia uhuru, nashuhudia uhuru wangu. Naimba haleluya, nashuhudia uhuru wangu. Naimba haleluya.
Mtazamaji, kama ambavyo nilikwambia ni Henrick Mruma hapo akiwa anatuonesha au anapiga acoustic guitar yake pamoja na wimbo wake wa Ushuhuda wa Uhuru. Tumalizie mazungumzo yetu Mruma.
Ndio.
Kwa kijana ambaye anatamani kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji, unaweza ukamwambia nini?
Naweza nikaambia kwamba kumtumikia Mungu sio kazi rahisi, lakini ni kazi nzuri sana yenye matunda mengi ya kiroho na kimwili. Unapokuwa unamtumikia Mungu, kuna vitu extra ambavyo unavipata ambavyo mtu asiyemtumikia Mungu hawezi kuvipata. Kwa sababu Mungu anapenda sana watu wake wamtumikie, ndipo ambapo baraka za Mungu zinamjalia mtu au zinamwendea mtu kwenye maisha yake. Yeah.
Na mtazamaji, mi nimemaliza hivyo. La kwangu jina naitwa DO, ukiniita YDPS sio mbaya. Uhai TV, usisahau pia kuendelea kusubscribe, kulike, comment na kushare. Usisahau pia kupita kwenye akaunti ya Mruma ya YouTube, inajulikana kwa jina la Henrick Mruma. Utakutana na wimbo wake pale. Ukiweza pia mfuatilie kwenye mitandao mingine ya kijamii. Instagram anafahamika kama Henrick_Mruma. Mpaka wakati mwingine tena, Mungu akubariki kwa baraka za kushindilia, kusukasuka hadi kumwagikia.